Gangana Info Channel. Subscribe now.
E bana, leo tupo katika saloni moja kubwa sana katika maeneo haya ya huku Kimara mwisho, ambako tumeweza kutia timu kwa siku ya leo kwa ajili ya kuja kupiga story na moja kati ya vinyozi ambao wamekuwa na fan base kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia amekuwa ni moja kati ya vinyozi ambao ananyoa watu ambao ni maarufu sana hapa town. Na leo niko na jamaa hapa, tutapiga naye story. Bana brother, mambo vipi?
Poa, sina kwaje.
Bana, iko poa. Kwa mtu ambaye anatazama TV yetu kwa mara ya kwanza ndo anakuona sasa hivi, jina kamili ambalo unalitumia ni jina gani?
Jina kamili kwa maana ya kwamba jina kamili la kwangu au jina la mtandaoni?
La kwako, yani hata ambalo kwenye kitambulisho unalitumia.
Eh bwana, mimi jina langu naitwa RGI. Ila maarufu Cutting Master ndo ambalo jina la kutafutia ugali mjini hapa.
Tuizungumzie kidogo Cutting Master. Hii Cutting Master ni kitu ambacho labda kimesimamaje au ni organization labda ya kwako mwenyewe au kuna watu ambao wako nyuma yako?
Hii Cutting Master bana, hii ni organization ambayo ipo na watu zaidi ya mmoja. Ndio maana tukaita Cutting Master Family, kwa maana ya kwamba kuna mtu zaidi ya mmoja. Cutting Master kama Cutting Master singeweza kusema peke yake pasipokuwa na support ya watu. Ushanielewa? Na moja kati ya support ya watu ni wewe, kwa sababu wewe pia unanisupport. Kwa hiyo ni mwanafamilia wangu pia. Kwa hiyo so kuna siri kubwa nyuma Cutting Master. Sio issue kubwa sana na wala sipo tayari sana kuizungumzia issue hiyo kwa sasa hivi. Lakini time ikifika utajua ni nini kinachoendelea ndani ya Cutting Master.
Tuzungumzie safari yako katika swala zima la kunyoa mpaka sasa hivi umekuwa Cutting Master, na unaweza ukatuambia labda ka historia kafupi kidogo katika kazi yako?
Eh bwana, nimeanzia mbali mzee. Kabla sija Cutting Master nishajiita majina kibao sana. Majina mengi nishajiita, na licha ya hivyo pia nishafanya kazi sehemu nyingi sana, nishafanya kwenye vibanda, nishafanya kazi yani kila aina ya kazi unayojua wewe nimeshapiga. Mimi nishaonyesha mabanda ya video na nini na nini, lakini mwisho wa siku nikadondokea humu ambapo ndo kwenye fani yangu ilipopo. Nikaona fresh, nikaona kwamba nizidi kujifanya, nizidi kujinoa zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, nikajikuta nazidi kutamani tu kujua kunyoa zaidi. Kwa sasa hivi ukizungumzia Cutting Master unamzungumzia kijana anayewa inspire vijana waliopo mtaani ambao walikuwa wanafanya kazi tu ya saluni kawaida kawaida, wanachukua kama vile kazi fulani ya kiuni. Lakini huwezi kuamini, mimi napata comment nyingi sana za watu. Mtu anakuambia bana bro, umenifanya najivunia kazi yangu ya kunyoa. Kuna watu walikuwa wanaogopa hata kujitangaza kama mimi ni kinyozi. Unajua? Unaenda kumtongoza hata demu au sio? Anakuuliza unafanya kazi gani? Hao mimi. Lakini sasa hivi nakwambia mimi ni kinyozi. Afu haogopi, yani yuko proud kwa sababu ni mimi, yani, najivunia kuwa hivyo na natamani niwe mkubwa zaidi ya hivi ambavyo nilivyo. So historia yangu ni ndefu sana, yani ambapo mpaka nafika hapa nilipo. Nikisema kwamba nielezee tutamaliza kipindi bora.
Tukizungumza labda kwa ukubwa wa Cutting Master sasa hivi, unaweza tukashare labda ni mpaka sasa hivi imekuwa kubwa na inajulikana na watu kibao, ilikuwaje mzee baba?
Mimi waga nawaambiaga mpaka watu walionizunguka, siri ya mafanikio ni kujituma, kujifunza, kujitoa. Pia unapotoa usihesabu kama umetoa, uliotoa sio riziki yako. Umeelewa? Wewe unaweza ukapata 200 lakini ya kwako ni 170 tu. Shilingi 20 sio ya kwako, ya mtu ambaye ingetakuwa umpe. Mimi naishi vizuri na watu mzee. Wanaonijua watakwambia. Mimi naishi na watu vizuri. Na vijana mimi watu wakawa wanashangaa kwamba yani ilifika kipindi tu nikawa na trend tu mitandaoni. Mimi miaka miwili nadhani ndio jina Cutting Master imekuwa. Lakini awali hapo ilikuwa kawaida tu, nilikuwa kawaida kawaida. Cutting Master ilikuwepo na miaka 4, watu kitu ambacho hawakijui. Watu wanajua kama vile ilikuja ikaibuka tu. Lakini Cutting Master na miaka 4. Page ipo Instagram ina run tu. Lakini haikuwahi kuwa kubwa. By the way tukaenda nikaenda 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 nikaanza kuwa na watu wawili watatu, wawili watatu, wanne watano, maana nikashangaa na team zaidi ya watu 40 nyuma. Watoto wanaonisupport Instagram. Vibe ilikuja ikawa kubwa sana pale alipoanza kuposti Lulu Nation. Ndo mtu wa kwanza kabisa anakuja kumnyoa, alafu nilimkosea, huwezi kuamini. Ilikuwa balaa hiyo siku. Akaniambia usiogope mdogo wangu, ndo kazi inavyoanza. Kwa sababu mimi masuala ya kuchanganya changanya rangi haya ilikuwa siyajui, na asilimia kubwa ya watu kuchanganya rangi mpaka leo hii watu hawajui. Umeshanielewa? Mimi ndo nilianza, nilijifunzia kwenye kichwa cha Lulu Nation kuchanganya rangi. Akaniposti. Baada ya kuniposti yule nilipata vibe sana. Na nikapata jina kuanzia pale baada ya Lulu Nation. Baada ya hapo Kuna watu wanaitwa kina Peter, kina Msinika, wakawa wengi, wanazidi kuongezeka watu, wanazidi kuongezeka watu kila siku. Baadaye nikampata Carry Mastori, Misifa, ndo nikajikuta sasa jina linazidi kuwa kubwa. Sasa hivi mtu hata humwambie naomba nipostie, unakuta tukasha posti. Wewe kazi yako ni kwenda kulike tu basi. So waliona juhudi zangu. Pia niliwapa uhuru. Unanielewa? Niliwapa uhuru. Ukiwa na shida time yoyote, anytime, ni check. Nipigie simu, nitakusaidia hata kama ikiwa saa 9 usiku. Mimi napigiwa simu hata saa 9 usiku, mtu anakuambia, "Oh bro bana vipi fresh? Ase mwanangu nipo zangu sehemu fulani nimekwama nauli bro, naomba nisaidie kama unacho." Tigo Pesa yangu mimi sinaga hela. Unachokifanya unagusa kwa wife kidogo pale, bana vipi Tigo Pesa kuna kitu? Akiniambia kuna kitu naambia hicho hicho, hebu tuma kwenye namba. Kesho yake yule mtu umwambie, anakufanyia tu kazi yako. Wafanya biashara wengi wanashindwa kulielewa hilo. Unataka kufanya biashara ya mtandao lakini hutaki kutengeneza watu, huwezi kufanikiwa. Unamfanya kwanza mtu anakuwa ndugu yako, hata kama anakusupport kwa gharama ya kawaida. Ushanielewa? Kwa ndo vitu kama hizo, vitu ambavyo watu wengi hawavijui. Pia kufanya kazi nzuri pia ni moja kati ya sababu kubwa sana.
Tukizungumzia kwa hapa Cutting Master, labda tuweze tukajua wateja wako wakubwa ni jinsia gani?
Hai bwana, mimi nimeikamata wanawake mwanangu. Simuona page nani viti vitano vyote hivi na wanawake watupu. Yaani mimi swala zima hapa ni wanawake. Mimi asilimia kubwa sana nadili sana wanawake kuliko wanaume.
Unahisi kwa nini ni wanawake tu?
Wanawake wengi wanapenda kupendeza, lakini walikuwa hawajui wapi wakapendeze. Wanapenda kunyoa, hawajui wakanyoe wapi. Kila siku nasema mimi nimesha kuonyesha mimi nanyoa before and after. Amekuja mtu na nywele zake, ametoka pale kapendeza kinyama. Ukiona utapenda, utakuja. Kuna wanawake wale kwa na mashavu, unafahamu mwanamke mwenye mashavu waga anaogopa kunyoa, lakini mwisho wa siku anashangaa, mbona huyu ana mashavu lakini kapendeza? Naye anakuja. Kuna mtu ana kichogo, mimi kila siku mimi na kichogo, mimi na kichogo ninaogopa nikinyoa sitapendeza. Anamuona mwenzie ana kichogo kuliko yeye, anakuja. Ushanielewa? Kuna mtu mweusi anaona mimi nipake rangi gani ili nipendeze? Mimi mweusi nipake black au nipake bleach sitapendeza. Lakini kuna rangi zinachanganywa mzee, inatokea rangi ya mtu mweusi, ukiicheki pale kitu ngaa oji. Kwa hiyo kitu inafanyaga watu ile mtu anazidi kila siku. Yaani mimi kila siku nazidi kuwatamanisha tu. Mimi mtu alikuja hapa anasema, "Enda hapa sijui ninyoe, sijui nisinyoe, sijui ninyoe, sijui nisinyoe." Anavyozidi kuona wenzake wanavyozidi kupendeza. Katoa zake wigi katupa nanyoa jamani. Vitu kama hivyo vinatokea kila siku hapa, ni kawaida tu.
Okay, labda kwa mtu ambaye anatutazama sasa hivi na hajawahi kufika hapa Cutting Master, anaweza akapata japo kidogo kwa vitu ambavyo vinafanyika hapa, labda kunyoa, kuna nini tena?
Bwana, sisi hapa tunanyoa. Tunanyoa, tunapiga scrub, massage no, massage bado, lakini ukihitaji massage kuna massage ya private. Unaweza ukafanyia massage private. Na ni massage kweli, ni massage haswa, sio massage ile zile za kiuni ano. Kuna madawa ya mablichi, mapapo, manini. Yaani mazagazaga yote yanahusiana na masuala ya saluni. Yaani kasoro massage tu ndo ambayo huduma ambayo haipatikani hapa ofisini. Kuosha miguu, sijui half massage, nusu massage ile, half massage ya kichwani, kila kitu kinafanyika humu ndani. Ushanielewa? Lakini kitu ambacho hakipatikani ni hiyo massage tu. Lakini ukihitaji pia unafanyiwa. Ushanielewa? Kwa design kama vile yani tunadili na vitu vyote vinavyohusiana na masuala ya urembo, kasoro masuala ya wanawake tunadili nao, lakini hatudili na masuala ya kucha. Kucha tunafanya, hatudili masuala ya kope na makeup bado hatujajiweka sawa katika hilo.
Okay, labda anaweza nikapata listi ya watu ambao ni mastaa wanaokuja kunyoa nani kupitia Cutting Master.
Yeah, unaweza ukawapata, lakini yeah, unaweza ukawajua watu ambao wanaonyoa, wanaotamani kuja kunyoa lakini wanashindwa kwa sababu ya umbali. Unaweza ukawajua wote.
Wachache ambao wanakujaga hapa nani, nywele zikikua tu lazima kwa Cutting Master.
Kuna chali yangu moja inaitwa Stan Bakora, Stan mwanangu sana. Kuna madogo fulani wanakuja vizuri sana kwenye game, mabantu, kuna Mu na Twa, wote hao ni machali zangu sana. Pia wengine waigizaji, kuna demu mmoja alishawahi kucheza Bikira Maria, nani Bikira Kidawa kama unamkumbuka, alishacheza Bikira Kidawa. Pia ni moja kati ya watu wangu wa nguvu sana, ushanielewa? Nazungumzia wengine hao ni mastaa wa mitandaoni, kuna Carry Mastori, kuna nani Mario mdogo Mario Lichibonge. Chali yangu kinyama nyama, ni mshikaji ambaye sana.
Kuna picha uliposti kwenye ukurasa wako wa Instagram ya Stan Bakora, piga makeup nini, kapiga mpaka Waitaga wanja ule wa rangi kwenye kope. Ni nyewe mlimpiga nini?
Hamna. Alafu ujue ile ilizuaga utata sana. Hiyo issue ya Stan Bakora ilizuaga sana utata. Kwa sababu watu wengi wakawa wanaona kama vile tumempodoa. Yule hakupodolewa, umenielewa? Ile style ya nywele, ile ni nywele ya kusukwa. Kuna namna inaitwa nini? Woman hair sijui. Kuna chali yangu moja yupo Masaki ndo anafanya zile misha. Anaitwa Pasco. Yule ndo anafanyaga hizo misha. Kwa hiyo yule tulichofanya huwa tunafanya kazi kwa ushirikiano. Yule alienda kusuka kule akaja kunyoa kwangu. Kwa hiyo ile namna ya usukaji ile ndo watu wengi wakawa wameshindwa kuielewa. Umeshanielewa? Alafu pia swala la kusema kwamba tumempodoa, sio kwamba amepodolewa. Ile kawaida mzee kwenye picha, mbona wanapaka makeup, wanapaka wanja, mbona kawaida hiyo, vitu kawaida hiyo. Sio kama kuna issue kubwa hapo.
Baada ya ile issue ya Stan Bakora kwenye mitandao watu walitukana sana, akiwa kama mwanao wa karibu, labda ulimwambia nini au ulimshauri kitu gani?
Unajua huwezi kumzuia binadamu kusema. Ukishakuwa mtu wa watu, ukishakuwa mtu wa media, kutokana kuuma. Mimi mwenyewe huwaga sometimes natukanwa sana. Kwa hiyo so siwezi nikasema kwamba nimemshauri, ila tuliangalia tukawa tunacheka kwa sababu sisi ndo tunayejua nini kilichotokea. Yule hakupaka hata wanja mzee. Ile ni picha tu, editing zile mzee. Lakini ile nywele unavyoiona ni kweli. Ile lips, yule jamaa ana lips kubwa. Kwa hiyo ukisema kwamba amepaka shadow, shadow inaonekana hapa shadow. Hii hapa lip shine. Kuna lip shine za kiume pia. Unajua? Kwa hiyo usisema kwamba eti kwamba alipaka shadow, alipaka wanja. Hakuna wanja pale. Lakini ndio hivyo, acha kawaida kwa binadamu kuongea.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho inabidi tukifahamu kutoka kwako pia. Unajua kuna masta wengi sana ambao sasa hivi wanajaribu kubadilisha muonekano wao, labda alikuwa na nywele sasa hivi ameamua kunyoa. Hivi ni star gani hapa kwako ulishamnyoaga au ulisha kumbadilisha style ya labda alikuwa na nywele ukamnyoa, ilikuwa ni vigumu sana kumrudisha katika muonekano wake?
Kwa star ambaye labda nilishawahi kumbadilisha muonekano kwa maana kwamba wa kike au wa kiume?
Yoyote ile, awe wa kiume wa kike.
Kike au kiume, unajua mimi nipo location mbaya kidogo. Location yangu mimi ni Kimara mwisho. Kwa hiyo watu wengi waga wanaona kama vile Kimara ni mbali. Lakini kuna baadhi ya mastaa pia waga wanakuja, lakini anakuja kimya kimya, hataki kupigwa picha. Ushanielewa? Kuna mtu mmoja ni mkubwa sana ashakujaga hapa, anaitwa Lamata. Lamata ni mtu ambaye kashakuja hapa na anakubali kinyama. Alishakuja hapa akakataa kupiga picha. Unajua zile. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anakuja lakini hataki kupiga picha kwa sababu labda ameenda sehemu fulani, unajua? Kwa hiyo huwezi kumforce mtu pia. Kuna mwingine mimi nishapokea simu nyingi za watu mastaa wengi wananipigia simu wanahitaji kupata huduma za nyumbani. Sawa. Sasa kwenda kumnyolea mteja nyumbani, ukiangalia labda anakupiga siku ya Jumamosi. Hapa mimi siku ya Jumamosi na foleni zaidi ya watu 13 wamekaa hapo, wanasubiri wapate huduma. Alafu mimi natoka ofisini. Ni kitu kingine ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo huwa nampangia mtu siku ambayo anaweza kwenda nikaenda nikampatia huduma ile anaitaka, siku ambayo mimi naitaka, ni siku ambayo nahisi kama nitakuwa niko free. Lakini siku ya weekend huwa sitoki. Kwa hiyo ndio maana hata mastaa wengi wa kike nakuwa napishana nao au wa kiume nakuwa napishana nao kwa sababu hiyo. Ila ukinitaka katikati ya wiki unanipata. Ushanielewa? Iko hivyo. Lakini mastaa ambao ile wapo, lakini tusifanye ikawa nani sana.
Star mmoja ambaye unatamani sana kumnyoa alafu kila ukijaribu kumwangalia unaona kama watu wanamnyoa wanamkosea sana. Nani?
Baba, unanitafutia vita na vinyozi.
Hamna, wewe kama kuna star yoyote ambaye unatamani sana kumnyoa alafu kama wale wanamnyoa wanamkosea, akija kwa Cutting Master ataonekana tofauti na jinsi alivyo. Hebu tuambie tu.
Ukipita kwenye ukurasa wangu wa Instagram nimeposti juzi. Nikaandika kwamba wewe unahisi ni star gani ambaye ananyolewa lakini hawampatii kumnyoa? Unatamani siku nikamate atue kwenye hii mikono. Watu walicomment, walitagi watu wengi sana. Kwa hiyo so hilo swali, hilo jibu siwezi kulijibia hapa wala siwezi kujibu. Kwa sababu cha kwanza nitakugombanisha mimi, yani utanigombanisha na kinyozi, afu cha pia utanitengenezea utimu, afu mimi sinaga timu bongo.
Okay, tuzungumze. Unajua da hapa vinyozi ni wengi sana na wengi ambao wapo da pia wanafanya kazi kubwa na wanafanya vizuri kama wewe, lakini wewe umeonekana kama ume take over sana mzee. Umelogea wapi mzee baba?
Mimi mganga wangu noma.
Okay, ni kinyozi gani hapa da ambao unamuogopa sana?
Kinyozi nayemuogopa? Yaani namuogopa.
Ukifuatilia kazi zake unasema da, bana huyu jamaa ni hatari.
Hamna kinyozi nayemuogopa. Hamna kinyozi nayemuogopa. Labda tu niambie kinyozi anayekupa changamoto, lakini hamna anayeniogopa. Yaani nayemuogopa mimi? Hamna. Chano. Chano.
Kuna baadhi pia ya vijana ambao wanafanya kazi kama ambao unaifanya na wanatamani kuwa kama wewe. Unaweza ukawashauri kitu gani?
Kwanza ngoja kwanza nikuweke sawa hapa unaponiambia kwamba kuna kinyozi gani ambaye mimi namuogopa. Cha kwanza, hamna kinyozi ninayemuogopa. Kwa sababu mimi na vitu vyangu. Umeona hapa tupo watu watano, kila mmoja ana vitu vyake. Mimi na vitu vyangu, huyu ana vitu vyake, huyu ana vitu vyake, huyu ana vitu vyake. Ushanielewa? Kila mmoja ana mtu wake anayempatia kwenye kumnyoa. Umeshanielewa? Yaani mimi kuna kichwa fulani nikikikamata na kipiga kweli kwamba nasema yes, huyu mtu kanyolewa. Hata aende kwa kinyozi gani mzee, hawezi kufanya ile kitu ambayo mimi nimefanya. Ushanielewa? Kwa hiyo so kila mmoja anakuwaga na vitu vyake. Kwa hiyo yani huwaga hatuingiliani. Lakini kuna kinyozi ukimwangalia unasema ya huyu jamaa ni mtamu, mzuri, lakini sijaona wa kunibabaisha bongo. Umeshanielewa?
Okay.
Kuna watu naowaheshimu tu wananipa changamoto kwamba wanafanya kazi nzuri. Mimi pia najifunza kila siku. So najifunza kupitia wao kidogo kidogo, nachukua vitu vyao vidogo vidogo hivyo, lakini sio kwamba namuogopa mtu mzee.
Tuzungumze basi kwa vijana ambao wanafanya kazi kama ambao wanaifanya na wanatamani pia kufika sehemu ambako wewe upo. Unaweza ukawashauri kitu gani?
Kwa vijana ambao mimi wanafanya kazi kama ya kwangu, kwanza ni wape tu big up sana, kwa sababu pia wananirespect. Wengi wanaonyesha heshima kubwa sana, wananirespect sana kwamba bana bro, umetuinspire, tunafika sehemu fulani, tunaona kama tunajivunia kazi yetu. Umeshanielewa? Alafu pia niwaambie kitu kimoja kwa vijana wenzangu ambao wanafanya kazi kama ya kwangu. Jifunze kila siku, usione mtu anafikia sehemu fulani amesimama ukachukulia kama vile alifika kirahisi rahisi. Mzee, tumehaso. Mimi silali usiku baba. Mimi nalala mida yangu saa 10 na natoka ofisini saa 5. Itakuwa saa 2 niwepo ofisini. Ushanielewa? Yaani mimi mpaka saa 5 ndo natoka hapa ofisini au saa 6. Nafika nyumbani, naingia YouTube, naingia Google, naangalia style mpya zinazotoka, wadada wananyolewaje, wanaume wananyolewaje siku hizi. Kila siku mnafanya kazi ya kujifunza, ushanielewa? Alafu pia kubali kazi yako, kubali unachofanya. Wengi wanaikataa kazi. Mtu ananyoa mwaka moja, ananyoa. Baada ya mwaka moja, mwanangu da, singoja nitafute biashara ya kufanya, nitafute kazi ya kufanya. Kwa maana kazi yako hiyo ndo kazi yako, hiyo ndo karama yako Mwenyezi Mungu alokujalia nayo. Kwa maana nayo utafika. Mimi ukiniuliza leo kunyoa wewe unadhani utanyoa miaka mingapi? Nitakwambia bado nipo sana. Labda naweza hata nikafa nikiwa bado naendelea kunyoa. Ushanielewa? Sasa unakuta mtu akwambia bana mimi nanyoa miaka yangu miwili mitatu nabadilisha kazi. Huwezi fika popote mzee. Huwezi fika popote. Kama umeamua kujitoa, fanya kazi yako, fanya kazi kiuaminifu, fanya kazi kiuangalifu, utapata tu, utajengea brand, wateja. Ukishapata wateja ndio ushakuwa na mtaji. Sababu kazi yetu sisi haihitaji vyeti. Wateja 10, 15. Unashangaa siku ya siku bosi anakudhamini, unapata ofisi, utaenda utafanya kazi kwa kesho na kesho kutwa utajikwamua, utakuwa kama mimi hapa. Ushanielewa? Huwezi kuacha kutoboa babu. Ni wewe tu mwenye kuipenda kazi yako.
Bana, kila kazi inakuwaga na changamoto. Changamoto kubwa kwa kazi zenu ambazo hizi mnazifanya iko wapi
Sasa mzee, labda kwa upande wangu mimi hapa, kwa upande wa hapa ofisini kwangu, changamoto yetu kubwa baba, usimuona babangu, usimuona mabalaa yanayokuja huko.
kwa upande wako?
Ndio hivyo watoto wazuri nini kama hivyo, alafu tupo kazini sasa utafanyaje? Kwa hiyo kuna changamoto ndogo ndogo hizo, unaweza kukuta mtu akakutumia message usiku wa manane, hi, wala unaweza kukuta umeposti zako Instagram huko, mtu anakujia DM, kawaida hizo zinatokea. Ah, kaka una vidole vizuri. O mara sio kaka una nini, mara sio kaka una nini. Kwa hiyo ile kawaida tunaona kawaida wanakuja wadada kama hivyo, alafu ukiangalia kunyoa kufanya nini na nini unakuta 20,000 25. Mtu akipiga sababu mimi muonekano wangu wa kunyoa nataka niwe nanyoa labda ndani ya miaka yangu mitatu miwili, demu huyo labda anawaza hivyo, si ndio? Akipiga mahesabu sasa bora nitembee na huyu jamaa, alafu mwisho wa siku ile ni namna gani wanapiga tu slope. Sasa ni wewe akili yako hapo kujiongeza kwako tu, lakini vitu vingine changamoto ndogo ndogo hizi za kawaida kwenye maisha ya biashara zipo. Mimi nishapigwa na mteja, shapigwa.
Kupiga ngumi kabisa.
Baba, nilichezea ngumi, nilipigwa na mteja kama vile mtoto mdogo. Unanielewa si?
Kisa ilikuwa nini?
Unajua hii ni mashine. Umeshanielewa? Hii ni mashine. Hii mashine ina namna ya kuseti nyembe. Hii mashine ukiweka hapa ilipo hapa, unamnyoa mtu nywele za brush. Ukiweka hapa unamnyoa mtu nywele upara.
Nimeweka hapa nanyoa nywele upara, kumbe nyembe zikawa zimezidi mbele. Kwa nikawa namuumiza. Kwamba kuna namna fanya nitakuwa useti hata mtu ukimpitisha namna kwenye ngozi. Umeona mfano mimi nikipitisha hapa kwenye mwili wangu, lakini sijikati hata kidogo. Wakati naendelea kumnyoa kumbe anaendelea kuumia mzee. Yule mzee kuja akafanya hivi. Kaona kama vile hajielewelewa, anashangaa na washo washo. Kuja kufanya hivi. Mbona sielewelewi mzee? Kuja kumpa spirit hivi babangu. Hey.
Kazi zake chapu.
Yule mzee alikuwa kama vile kaumia umia babangu, kakwaruzwa kwaruzwa mikwaruzo. Baba nilikula kofi. Sijakaa vizuri kofi, alafu mtu mwenyewe ni mtu mzima, kumrudishia uwezi. Chezea mingi mingi mzee. Yaani acha mwanangu. Kawaida.
Baada ya ile tukio uliendelea kumnyoa bado?
Hamna. Mimi nikasusa, alafu mzee mwenyewe naye alikuwa anaongea kinyama.
Uliacha.
Kwa hiyo ikabidi kinyozi mwenzangu mmoja hivi akaenda akammalizia itwa Mpemba. Ndio chali yangu ambaye nipo naye muda mrefu. Akaenda akammalizia, bana please bana, ngoja tumalizie nini fresh, akamalizia pale. Sasa mzee anatoka tena nje bado anataka kuniwakia. Nikamwambia Mpemba mzuie, mimi nitakuja kumuua. Kwa sababu mimi kwenye mambo haya 1 2 1 2 na yananitoka vizuri. Sema ndio hivyo tu.
Bana, kuna vijana ambao wanatamani sana kuwa vinyozi. Hivi hii mambo unasomea au ni kipaji?
Asante kwa kuniuliza swali hilo. Juzi tulikuwa tunabishana hapa. Mpemba, hebu njoo jibu hili swali.
Mpemba yuko wapi Mpemba?
Mpemba yule pale.
Hebu ngoja nimfuate Mpemba tuongee naye. Bana Mpemba, Mpemba unataka utanijibu ile swali langu. Eti mwanangu, kazi ya kunyoa ni kipaji au mtu unasomea?
Kazi ya kunyoa sio kipaji wala usomei.
Unakuwaje mpaka unakuwa kinyozi?
Unaweza ukajifunza tu kimtaani mtaani ukawa kinyozi mkali sana.
Bana, hicho ndicho ambacho tumekipata kupitia Cutting Master Barber Shop ambako tumefika leo maeneo ya Kimara mwisho, au sio eh? So tuko na mambo mengi sana pia ya kuendelea kuzungumza na wewe. Endelea kuitazama Gangana Info Channel, endelea kusubscribe YouTube channel yetu. Bana, namaliza na mwanangu hapa Cutting Master. Bana, la mwisho ambalo unaweza kuzungumza na wateja wako ambao wanakutazama kupitia Gangana Info Channel.
Bwana, mimi niseme tu bana, wanangu nawakubali sana, nawapenda sana. Mnajua Cutting Master ni familia, hakuna Cutting Master family pasipo nyinyi, ndio maana tukaita Cutting Master family. Familia, hakuna familia ya mtu mmoja, kuna familia ya watu zaidi ya wawili. Sasa sisi tumeshafikia hatua, tumefika watu 86,000. Tukishakuwa watu 100,000, inatakiwa tufanye sherehe ya kusherekea tumekuwa wanafamilia wengi, au sio bwana? Nawapenda sana, naombeni kama kuna changamoto yoyote labda mnaipata kupitia ofisini kwangu, kuna madhaifu yote yale, usiogope kuniambia, nifuate DM niambie bana kuna 1 2 3, nitalifanyia kazi. Alafu pia kama kuna chochote kile unahisi labda umekosewa, usiogope, kuwa huru, niambie, tunalifanyia kazi, maisha yanaendelea. Nakubali sana, napenda sana watu wangu wa nguvu, au sio bwana?
Bana, kuna la mwisho ambalo nimekumbushwa hapa hivi, kwa hapa kuna wasichana ambao wananyoa.
Yaani wasichana kwa maana ya kwamba wadada
Msichana ambaye ni kinyozi
kinyozi. Wadada wote unajua kila mtu ni kinyozi eh? Lakini inategemeana wewe unanyoa wapi. Wadada hapa wapo wanaonyoa lakini hawawezi kunyoa nywele hizi za kichwani. Wanyoa sasa labda ndevu, mtu anataka kunyoa ndevu, kumnyosha nyosha mchongo nini, anataka kumalizia fresh. Au marafu dread yale anafanya, lakini kunyoa kabisa ile official kama kunyoa hakuna. Ila yupo mtu ambaye anayemfundisha sasa hivi na mteach, muda si mrefu nitakuja kumtambulisha kama kinyozi wa kike anayepatikana Cutting Master, ambaye ni uzao wangu sasa.
atakuwa na mikato kama ya kwako vile vile.
Baba, na mpango wa kufungua chuo cha kufundisha watu kunyoa. Kwa hiyo yani kwamba ninapita, atakuwa pite mule mule kwenye nywele zangu mzee.
Bana, umetisha sana.
Kama kawa.
Bana mwanangu, mlete dada yako aje ajifundishe kunyoa. Asante sana director.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.